Alafu kuna utaratibu wa kishirikina. Leo tuna dua, tunamuomba Allah, tunamshtakia Allah, aliyoiba amplifier ya msikiti Allah atamuonyesha. Jamani, baada ya magharibi tutakuwa na dua hapa. Haya, dua gani tuomba? Leteni ndimu, nazi, sindano, sufuria jipya, makaa ya moto, karanga, mahindi. Jamani, hii dua au kuna kingine? Kuna mnasaba gani baina ya kumuomba Allah na karanga? Kuna mnasaba gani baina ya kumuomba Allah na ulezi? Kuna mnasaba gani baina ya kumuomba Allah na nazi? Kuna mnasaba gani baina ya kumuomba Allah na ndimu na sindano na vitambaa vyeupe? Kuna mnasaba gani hapa? Hapa yuko Allah peke yake au kuna rohani? La shaka kwamba kuna rohani yupo ambao anahitaji hivi vitu. Kwa hiyo mnamuomba Allah pamoja naye kitu kingine. Kuna albadili ya kinga, kuna albadili ya tiba, kuna albadili sijui ya zindiko, kuna albadili sijui ya kuua, kuna albadili ya kumhamisha mtu, kumpiga kipande akaangukia huko anapojua mwenyewe, kakimbia familia na kazi na kila kitu. Wote huu ni ushirikina na huu ni uchawi na sio dua. Akikwambia shekhe njoo nikuombee dua, lakini ataka kondoo, jua umekwisha wewe. Kuna mnasaba gani baina ya dua na kondoo? Lete kuku mweupe, kuna mnasaba gani baina ya dua na kuku mweupe? Lete kuku mweusi, kuna mnasaba gani baina ya dua na kuku mweusi? Jiulize wewe Muislamu. Mnanielewa? Ukichinja kwa asiyekuwa Allah umefanya shirki, unatoka kwenye dini ya Kiislamu. Dua hizi ziko nyingi sana. Sasa Waislamu, Mola wetu haombwi kwa utaratibu huo. Unaenda kununua kuku, lete kuku wowote tu, akiwa jike, jogoo, mradi kuku tu. Ukimleta kuku, shekhe anakuweka kitako pale, amshika kuku, anamshika miguu kuku, amning'iniza kichwa chini, miguu juu, alafu anaanza kukusomea a'udhu billahi minash shaitani rajim, huko amzungusha kuku juu ya kichwa chako, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin. Jiulize, huyu kuku anayeteswa hivi kwa kuzungushwa kichwa chini miguu juu, halafu inasomwa Yasini. Hii Yasini, Yasini kuku, Yasini ya Allah hii. Mnanielewa Kiswahili? Kwa hivyo hizi ni dua za kishirikina. Waislamu tujiweke nazo mbali. Na sio kosa Muislamu kumwambia ndugu yake niombee dua, sio kosa. Lakini kuna utaratibu wa kuombeana dua. Sio niombee dua kalete nazi, a a. Sio niombee dua kalete kuku mwekundu, hapana. Sio niombee dua kanunua kitambaa cheusi mita 1, hapana. Hakuna dua ya sampuli hiyo. Hiyo ni twalasimu. Twalasimu ni uchawi wa Kiarabu. Mtu anakuandikia dua, Ayatul Kursi inaandikwa kwa duara, halafu katikati ya duara unachorwa upanga umevuka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jiulize, kuna mnasaba gani baina ya Ayatul Kursi na ule upanga uliochorwa pale? Ama inaandikwa Ayatul Kursi katika drafti ambayo upande wa kulia pameandikwa Allahu, chini yake pakaandikwa Jibrilu, upande wa pili pakaandikwa Muhammad, chini yake pakaandikwa Mikaili, upande wa tatu pakaandikwa Allahu, chini yake pakaandikwa Israfil, upande wa nne pakaandikwa Muhammad, chini yake pakaandikwa Israil, halafu katikati ikaandikwa suratu Yasin. Kuna mnasaba gani baina ya haya majina ya malaika na jina la mtume na jina la Allah na surati Yasin? Kuna mnasaba gani hapa? Mnanielewa Kiswahili? Hizi zote ni dua watu watakiwa kuzijiweka nazo mbali. Tunaambiwa kaning'inize katikati ya nyumba, haingii mtu. Wewe hiyo nyumba yako ushawakabidhi mashetani wa kulindie nyumba.
Kwa hiyo nyumba yako itakuwa inalindwa na marohani. Umeongeza balaa, umeondoa balaa? Umeongeza balaa, haujatibu. Uliwahi kumsikia mwizi kaenda kumkamata mwizi? Au polisi ndio anakamata mwizi? Mwanaelewa Kiswahili au? Mwizi haendi kumkamata mwizi kwa sababu yeye ni mwizi. Akienda kumkamata mwizi wenzake watazungumza waelewane, eh bwana, sasa sikiliza, wewe utakuwa utoke hapo, mimi nitabaki. Lakini kama wataonekana wote wababe, sababu tugawane, wewe chukua hichi, mimi niachie hichi, mambo yaishi. Si ndivyo inapokuwa? Kwa hivyo mtu hawezi kumtoa jini kwa kumtumia jini, wala hawezi kubatilisha uchawi kwa kuutumia uchawi hata siku moja. Ndio maana Mtume akatuambia, man ata kahinan au arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atakayekwenda kwa mpiga ramli au akenda kwa mganga wa majini. Mganga wa majini wamjua? Mganga wa majini sio mpaka apige ngoma. Kuna watu wajua mganga wa majini mpaka apige ngoma. Ukienda kwake ana kitambaa chake maalum anavaa. Akivaa kile kitambaa ndo wale jamaa zake wanakuja. Au anakuwa na kiti chake maalum cha kukalia. Akikaa pale jamaa wanakuja. Au anaweza akamwambia wewe kaa hapo, akaletwa mtoto mdogo akamwambia zungumza na yule pale ukutani. Wewe humuone, lakini pale ukutani yupo subiani pale. Yule jini azungumza na yule mtoto, alafu yule mtoto amwambia huyu jamaa yako. Hawa ni makohani. Waganga wanaotumia majini, wale majini wanawafundisha dawa fulani inatibu tumbo, dawa fulani tibu kichwa, dawa fulani tibu hiki, tibu hiki. Watu makohani. Kwa hiyo Muislamu anapokwenda kwa yule akamsadikisha kwa atakayomwambia, basi amekufuru aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa anakuwa sio Muislamu tena. Ameharibu Uislamu wake. Shamba halitoi mazao, uenda kufukia kichwa cha kuku kwenye shamba, umefanya shirki. Umeibiwa baiskeli, uenda kumvimbisha mtu tumbo, uenda kumroga. Hamna dua ya sampuli hiyo. Kwa hiyo wewe hujaenda kuondoa tatizo, umeenda kujiongezea matatizo. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo tukiwa na shida zetu tumuombe nani? Na Allah anasikia lugha zote. Amka usiku, mlilie Mola wako. Sio lazima useme kwa Kiarabu, e Mola wangu uliyeumba mbingu na ardhi, unaniona hali yangu, nisaidie. Atakusaidia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama yupo mtu ambaye wamjua anaweza kukuombea kwa ikhlas, mwambie ndugu yangu nina matatizo, niombee. Na sio kosa Muislamu kumwambia ndugu yake Muislamu amwombee dua. Lakini sio dua inataka chumvi, inataka sukari. Hakuna dua ya sampuli kama hiyo.